Asulubiwe! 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 Asulubiwe!
Tunakulilia Bwana.
Enyi wakina mama wa Israeli, msinililie mimi kwa ajili hiyo, bali mjililie ninyi pamoja na watoto zenu.
Mungu na msaidie.
Wasamehe hawa, kwa maana hawajui watendalo.
Uliwaokoa wengine, sasa na ujiokoe mwenyewe.
Ndio, waokoe wengine na wao uliokopo nao. Tuonyeshe miujiza yako sasa.
Hivyo Yesu akasulubiwa katikati ya wahalifu wawili, unabii ukakamilika. Kisha askari wakagawa mavazi yake na kuyapigia kura. Wakaweka maandishi haya juu yake: huyu ndiye mfalme wa Wayahudi.
Oh, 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 oh. Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Si kweli wewe ndiye Masiha? Jiokoe mwenyewe na sisi pia.
Yule wa pili akamjibu mhalifu wa kwanza.
Humwogopi Mungu hata kidogo? Mimi na wewe tunastahili adhabu hii, maana ni malipo ya yale tuliyotenda, lakini huyu hakufanya chochote kibaya. Ee Yesu, unikumbuke wakati utakaporudi katika ufalme wako.
Nami nakuahidi, hakika leo hii utakuwa nami mahali pema peponi. Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu.
Hakika mtu huyu alikuwa ni mwema.
Yusufu mwenyeji wa Arimathaya, mtu mwema na aliyeheshimika na mmoja halmashauri wa baraza kuu la Wayahudi, hakuwa amekubaliana nao katika kitendo chao.
Walimwomba Pilato auweke mwili wake katika kaburi kabla ya siku ya kuabudu kuanza jua linapoanza.